Tafiti nyingi za wanasayansi zimekuwa na majibu yaliyonyooka na ya kuridhisha kwa jamii husika na hata ulimwengu kwa ujumla. Dunia hivi karibuni ilishuhudia janga zito la ugonjwa hatari wa korona, na hao hao wanasayansi wakatuambia tuvae barakoa na kunawa kwa maji tiririka bila kusahau social distance. Hapa kama walifaulu na hatimaye tukaona mambo yakiendelea na biashara kubwa ya vitu hivyo tajwa ikifanyika. Hii kitaalamu tukaita fursa. Lakini kwa miaka mingi tunaona wanasayansi wakishindwa kutuambia kwa namna gani mashabiki wa mpira wa miguu ni kitu gani ambacho wanapenda zaidi katika mchezo. Je, magoli yanafungwa kwa ufundi, chenga za maudhi, mikimbio ya wachezaji au mataji kwa klabu? Kijiweni leo tumeamua kuwasaidia wanasayansi hao kwenye upande wa soka. Burudani nyingi sana zinapatikana viwanjani, hasa unapokutana na mafundi wa kabumbu. Hapa naweza kumtaja gwiji wa soka kutoka Amerika, mzaliwa wa Porto Alegre nchini Brazil, namzungumzia Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho. Mwamba huyu aliufanya mpira wa miguu uonekane rahisi kuucheza kwa aina ya uchezaji wake. Alipiga chenga za maudhi, alifunga magoli aliyotaka. Unaweza sema ni mfalme na mpira ni mtumwa wake, kila semalo na mtii. Alipita kwenye vilabu kadha wa kadha maarufu vikubwa duniani. Vilabu hivyo ni PSG, FC Barcelona, AC Milan na timu ya taifa ya Brazil. Lakini kijiwe hakijasahau Afrika, ambapo kuna staili ya uchezaji ambao huwa ni burudani kwa watazamaji na mashabiki wa soka. Hii inaitwa SHIBOBO. Staili hii inapatikana zaidi bondeni Afrika ya Kusini. Wachezaji wengi wamekuwa wakiucheza mpira watakavyo, na hasa pale wanapokuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao. Wachezaji maarufu ambao wanasifika kwa kucheza mpira kwa staili hiyo ya SHIBOBO ni Thapo Rakhale, Tshpo Matete, Themba Zwane na Masibuane Zongo. Lakini kwa hapa Tanzania tuliletewa burudani hiyo na winga hatari wa Simba Sports Club na mchezaji wa zamani wa Yanga African Benard Morrison. Ila vimbwanga hivi utaviona tu pale timu ikiwa imepata matokeo, kwani Waswahili wanasema raha ya mechi bao. Kweli za soka na Umi Suleiman.